Kuna baadhi ya mechi ukiziangalia, labda tusaidiane hapa. Kuna kitu kwa Saido kinaweza kikawa kimekosekana. Kuna mechi dhidi ya Ahly na mechi za klabu bingwa zile. Baadhi ya wanasimba wanasema aliyetukwamisha sisi kuto kusonga mbele ni Godfather of Bujumbura. Anapata nafasi akiwa na golikipa one on one, lakini anachokwenda kukifanya sio kufunga goli bali ni kukosa goli.
Sasa tunarejea hapo. Simba kati inafaulu sana mabao yao kwa anafunga na nane dhidi ya hizi klabu kubwa ambazo nazungumzia. Maana yake amefunga mabao Emmanuel Okwi, kama mnakumbuka robo finali ya kwanza klabu ya Simba inakwenda, amefunga mabao Kagere, umeelewa?
Naam.
Mara nyingi unakuta ndo anafanje, anafunga mabao. Wamekuwa Mugalu anafunga AS Vita kwao bao la penalty,
Moja bila.
Na anakosa magoli ya kutosha hapa kwa Mkapa.
umeelewa? Lakini tunazungumzia kwenye kuvusha, maana yake umezungumzia hizo mechi dhidi ya Ahly, si ndio?
Naam.
Tunazungumzia zile game za kuvusha ambazo unakuwa na mchezaji tegemeo kwenye safu ya ushambuliaji. Saido Ntibazokinza ni kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kufanya kazi ya mwisho endapo atakutana na tukio. Lakini basi sio kama ni mtu ambaye ana train moja kwa moja kufunga mpira wa mwisho. Lakini endapo atapopata nafasi kwa experience yake na uwezo wake, anaweza akatumia nafasi. Leo unaweza ukamzungumza kwamba alikosa nafasi, si ndio?
Naam.
Kibu Denis amemaliza na magoli mangapi?
Msimu huu
Lakini Simba satabakia.
bila shaka
Anazungumzwaje na mashabiki? Anazungumzwa na mashabiki kwamba ni mchezaji mzuri. Yaani leo ukisikia Kibu Denis anaweza akaachwa Simba, kelele tunazosikia ni kubwa sana. Kwa sababu gani? Kibu Denis anachokionyesha kinaonekana kwenye picha ya wazi. Yaani hata mtu ambaye afahamu mpira sana anamuona huyu ni mchezaji mzuri kutokana na nini? Ile hali yake ya upambanaji kukimbia uwanja mzima.
uwanjani
Sasa vitu vingi ambavyo vifanya Saido Ntibazokiza vinahitaji uwe na jicho la tatu kwenye mpira ndio utaelewa huyu kwa nini ni muhimu. Na ndio maana kuna kipindi hapa mwishoni Saido alijaribu kumweka benchi kuwasikiza mashabiki. Mimi najua huo ambao alikuwa anautoa benchi la ufundi la klabu ya Simba kupitia kaimu kocha wao Juma Mgunda, alikuwa anataka kupeleka salamu kwa mashabiki kwamba huyu blaza hebu mheshimuni kwanza. Kuna muda alikuwa anamweka benchi makusudi tu. Unaiona timu ya Yungi, watu wanaanza kumkumbuka. Lakini issue ambayo inakuja ni kwamba watu wengi wa Tanzania, mashabiki wadau, wanaitazama soka la Ulaya shindani, alafu wanakuja kulifanyia
comparison.
uchambuzi wa Ulaya. Unapoambia mtu akishafika juu ya umri wa miaka 31 ni ngumu kuwa katika kiwango fulani, anaibeba ile anaileta kwenye soka la Afrika, ambapo sasa kwenye soka la Afrika kasi ya Ulaya na huku ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa na 37 na anaendelea kutwanga tu.
Akatwanga. Leo tunazungumza Cristiano Ronaldo anacheza, unajua Ureno, lakini ni wachache. Pepe anacheza, ana kasi, ni wachache. Ni kwa sababu gani? Aina wao wameamua kujitunza. Lakini soka la Afrika linaruhusu. Wachezaji wangapi wamecheza wakiwa watu wazima? Linaruhusu kwa sababu gani? Ile kasi ambayo iko kule na mwendelezo uko kule ni tofauti na sisi. Na ndio maana huwezi kusema ukitoka Ulaya unafuata Afrika, kuna ligi nyingine, mabara mengine yatakuja huko Amerika Kusini, Kaskazini, ndio unakuja mwisho unakuja Afrika. Vitu vili tofauti. Kwa hiyo mtu anaichukua ile anakuja kuibeba kwa nani? Kwa Simba, kwa Saido Ntibazokiza, anaangalia umri wake. Nazungumza, lakini Saido Ntibazokiza msimu huu ama msimu uliopita amecheza katika kiwango kuliko akina Onana wenye umri mdogo, kuliko kina Jose Luis Miquissone. Miquissone ni mtoto mdogo sana kwa Saido Ntibazokiza, lakini mbona uwanjani Saido anafanya vitu vingi vya ziada ambavyo Faraja amevizungumza kuliko Miquissone. Lakini kuna tabia ya wadau wengi wa soka Tanzania kuwa na upenzi na mchezaji fulani, na kuna wengine wanaweza tu wasiwe na upenzi na mchezaji fulani akaonekana hafai. Kwa mfano, Simba ishakaa na muda mrefu na Said Hamis Ndemla. Makocha wengi wamekuja wamemkataa Ndemla kwamba hana kasi, mwili wake na nini hivyo, hawezi kushindana kiungo wakati, lakini Simba ilikuwa na msaini tu kila siku. Ibrahim Ajibu walikuwa na msaini tu kila siku. Na alikuwa sio mchezaji, kila kocha akija anasema huyu kwangu mimi hawezi kucheza katika mifumo yangu. Lakini wapo, yani wapo katika mafanikio ya Simba kwa sababu wapo tu benchi. Wako huko. Kwa nini kwa Saido Ntibazokiza ambaye anaonyesha ana kila kitu uwanjani ambacho kinachohitajika, leo anazungumza kama ni kocha mchezaji ambaye hafai na hatakiwi kuwa katika kikosi.
Sasa hilo kuwepo kwenye kikosi cha Simba.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.